Hello friends, karibuni tuandae juisi ya parachichi pamoja na limao na hiriki pamoja na tangawizi. Nzuri na tamu sana. Hapo niko na malimao manne na maparachichi itakiwa pia wawe manne, lakini kwa sababu hilo moja ni kubwa ndio maana nimeweka matatu, lakini ratio ni kutumia maparachichi manne pamoja na limao nne. Lakini pia nitakuwa na hiriki takriban kijiko kimoja na tangawizi utaweka kile kiasi unachotaka wewe, lakini pia nitaweka na sukari. Sukari utaweka kutokana na wewe unataka juisi yako iweje. Na nitakuwa na maji pembeni, na maji pia utaweka kutokana na uzito unaotaka wewe. Juisi ni nzuri na ni tamu sana na ni rahisi pia kuandaa. Taanza kwa kuandaa juisi yetu ya limao. Kama limao lako ni gumu na unataka kupata juisi nyingi, basi ni lazima ulilainishe kama ninavyofanya hapo, nalikandamiza kwenye meza ili liwe laini na iwe rahisi kukamua ile juisi ya limao. Ukikamua wakati bado gumu itakuwa shida kidogo, hautapata ile juisi yote. Likiwa gumu kama hivyo hautapata ile juisi yote. Kwa hiyo lilainike mpaka libonyee hivyo kama puto, na unakandamiza tu hivi kwenye meza, basi litalainika vizuri. Na unaweza kukamua kawaida au ukafanya kama ninavyofanya mimi hivyo. Unaweka uma katikati ya limao yako na huku unakandamiza na unapitisha hivyo huo uma wako, unageuza tena. Hii inasaidia ku extract, kupata juisi yote kutoka kwenye limao. Yaani uma ni kama inabinya vile vipoketi vilivyo beba juisi ya limao. Kwa hiyo utajikuta unapata juisi nyingi, lakini sio lazima ufanye hivi. Unaweza ukatumia tu njia ya kawaida ya kukandamiza. Kama unavyoona hapo nimeshapata juisi yangu yote, na utaichuja ili kupata juisi ya limao kama hivyo. Mahitaji yangu yote yamekamilika kama unavyoona, na parachichi usitumie lililolainika sana, no. Kwa hiyo tutaendelea na process ya kusaga. Kama una blender ambayo ni kubwa, inaweza ika accommodate vitu vyote. Unaweza ukaweka vitu vyote kwa wakati mmoja, except juisi ya limao. Juisi ya limao unaweka mwishoni kabisa wakati umeshachuja juisi yako. Lakini kama una blender ndogo, basi utaweka kidogo kidogo kama mimi. Lakini mimi pia blender yangu kwa sababu inavuja, utaona kama juisi ya limao sijaweka au maji sijaweka, hapana, kwa sababu blender yangu inavuja. Kwa hiyo nitaweka nitakapokuwa nimeanza kusaga ili isivuje sana. Kama ni mgeni kwenye channel hii, usiache kushare, kucomment pamoja na kusubscribe kwa ajili ya kupata video nyingine nyingi za mapishi na kushare skills tofauti tofauti za mapishi. Kwa hiyo utasaga mchanganyiko wako wote mpaka uhakikishe umesagika vizuri, tangawizi imepondeka vizuri pamoja na maparachichi yamesagika vizuri. Baada ya hapo utachuja juisi yako vizuri, na juisi ya parachichi mara nyingi huwa haina makamba kamba mengi. Kwa hiyo utajikuta hata ukichuja hamna uchafu unaobaki. Ukishachuja juisi yako itaonekana kama hivyo, na utamalizia ile juisi yetu ya limao na utakoroga vizuri. Na mimi nimeweka uzito huo unaoonekana, inategemea na wewe unataka uzito wa vipi. Kama unataka iwe nyepesi zaidi, basi utaongeza maji na utaongeza na sukari. Kama unataka nzito zaidi, basi utapunguza maji. Lakini kwa mimi nadhani huo uzito ni unatosha. Na hii juisi ni nzuri na ni tamu sana na ni rahisi kuandaa kama mlivyoona kwenye video. Asante sana kwa kutazama video hii and enjoy. Bye.